Wa West TV.
Na baada ya ushindi wa goli 3-0 wa mnyama Simba katika ardhi ya Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi dhidi ya Tabora, Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, msemaji mtetezi wa wanasimba, ameweza kutoa dongo, ameweza kutupa jiwe gizani, ameweza kuwavaa Tabora United ambao walikuwa na maneno mengi sana, tunaweza kusema walikuwa na kamdomo kabla ya mchezo, wakiamini wanakwenda kumfunga Simba kama ambavyo walimfunga Dar Young African goli 3-1, kama ambavyo walimfunga Azam FC goli 2-1, na kama ambavyo walimpiga mwana mwingine wa Dar es Salaam KMC, ambapo kabla ya mchezo Simba Sports dhidi ya Tabora United, Tabora alikuwa tayari kashashinda dhidi ya timu tatu za jiji la Dar es Salaam, na walikuwa wanakwenda kucheza dhidi ya Simba wakiamini pia wanakwenda kumfunga. Ahmed Ally baada ya mchezo ameweza kuwananga Tabora United kwa maneno machache sana, akianza kwa kusema tumewalipizia kisasi wote mliogawa utamu kwa Tabora. Ana maana kwamba wamelipa kisasi kwa Dar Young African ambao walifungwa goli 3-1 dhidi ya Tabora, lakini pia wamelipa kisasi kwa Azam FC ambao walifungwa goli 2-1 pamoja na KMC ambao nao walifungwa wote wakitoka jiji la Dar es Salaam. Lakini akaendelea kwa kusema keleleni sio kwa kila timu, huku Dar Young African akipata ushindi wa goli 4 dhidi ya Kagera na kukwea katika kelele. Lakini baadaye Simba baada ya ushindi dhidi ya Tabora anarejea kileleni akiwa na alama 43, lakini Dar Young African yeye akiwa na alama 42 katika nafasi ya pili. Yanga akifunga magoli 30 baada ya kutoa yale magoli yaliyofungwa, lakini Simba yeye anakuwa na goli 29. Ahmed Ally ameendelea kwa kusema nyuki tumelala naye usiku kucha. Tabora United walikuwa na kauli kwamba nyuki hakumbatiwi, nyuki hapigwi busu, lakini Ahmed Ally anakuambia Tabora United tumelala nao usiku kucha, ni kwamba nyuki amelala naye usiku kucha na hakuna alichokifanya baada ya Simba kuondoka katika dimba la Ali Hassan Mwinyi na ushindi wa goli 3-0. Tuandikie maoni yako pia katika sehemu ya comment juu ya kile kinachoendelea katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba akiwa nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, lakini kule chini yupo Ken Gold, Pamba Jiji pamoja na Kagera Sugar. Je, msimu huu watatoboa?